Eh?
Ati mtoto amekaa tu hivi.
Mtoto anakaa hivi sasa unaweza ona these are the gonads. If you understand the gonad.
Ati the mbona ni?
Just go.
Ati
Boom. Hey.
part 2, baby.
Maze story ilikuwa imeshika bana. Hey.
Yeah, we had to, ikakuwa so long.
Yeah. Ilibidi tumekata. I had to go to the laboratory. Unajua pia sisi ni binadamu bwana.
TMI.
Anyway. Yes, yeah. It's your boy Jay. Thanos.
I little girls ka Thanos.
Yeah. Thanos it.
Thanos set. Anyway.
Hey, thank you for watching part 1 of our pregnancy story, the series.
Yeah.
This is part 2. As promised by the Moto Kama Pasi.
Moto kama pasi. Wow. So, part 2.
We're going to discuss about now.
How the gender reveal.
Yeah. Yeah.
Yeah. How we discovered that it was a boy.
Yeah, but this was amazing by the way. We didn't do what you unajua hii lavish by the way, hatukuwa tumechanuka. Mimi nitasema tu kweli.
By the way, hatukufanya gender reveal.
Mi ati oh sijui we go bust balloon blue color red color.
No.
No, itu ilikuwa tu straight and direct to the point.
Tulienda hosi. Yeah.
Daktari.
Tulienda hosi, by the way, when I was 7 months pregnant.
Yeah.
We went to the hospital.
Yeah.
Kupimwa kila, it was just normal clinic.
But that time we had already chosen the hospital that we're going to have the delivery.
Wow, I love that hospital.
Hey, tulifanya research bwana.
I think I'm going to give it a shout out.
Yeah.
I did that hospital. By the way, baby number 2.
Shout them out.
I went to Neema Hospital.
Yes.
Neema Hospital is in Kahawa Sukari.
Sukari.
It is one of the most amazing hospitals I've ever been to since I was born.
Eish. Hey.
Reason being, aki nitadigress to kidogo tu. Reason being, I was in a private ward. Do you know I had 2 nurses at my disposal?
Yeah.
But hii ni delivery. So sahi tumalize kwanza gender reveal.
Gender reveal, yeah. So,
So, yeah.
after doing a bit of a research, when ulifanya research hata ukaniambia ni aje mi I choose a hospital in Kahawa Sukari.
Yeah.
Saa hiyo tuko wapi? The other side of town, Mombasa Road.
Yeah. Yeah.
Nani atakuwa kupeleka huko?
Yeah. But I was stuck with that hospital.
Yeah, akasema huko ndo naenda. Mimi nilikuwa nasema oh tutafute tu hapa karibu, unajua ni Kahawa Sukari, ni Kahawa Sukari.
Yeah.
Sema sawa, we'll go. So we went. Yeah.
Yeah, we went. So we started the clinics, you know, when I discovered I was pregnant, I discovered when I was in Kahawa Sukari.
Yeah. Yeah. Yeah.
So that's why it was so imperative they know the journey, like kutoka hapo kwenda moving forward.
Yeah. Yeah.
So I said the clinics that we normally go, I started going the clinics when I was 4 months pregnant.
Yeah. Yeah.
You know the truth, why lie? So I started going to the clinics, napimwa weight, napimwa nini.
Yeah.
So when I figured 7 months pregnant, we wanted to know what we are carrying. Because sasa watu walikuwa washaanza kupeana majina za madem.
Yeah.
Do you know the funniest thing, our friends walikuwa wananiita sijui Dashi, Mama Dashi, sijui kina Bob.
Mama Dashi.
Anyway. So tukaenda ku ati Dashi.
Dashi unajua. Me by the way I was against that name by the way.
That I don't know the meaning.
Dashi.
Yeah.
Dashi ukienda kwa Mbogi Genje utakwambia ni shida.
Dashi, shida.
Ni shida.
Oh, Dashi, shida. Okay. Huyu mtu siku hizi ako kwa face ya Mbogi Genje. Tunasikiza Mbogi Genje every time.
Ah, everyone isn't everyone there?
Mbogi Genje, mahinki na mashingo na masijui nini. Mbogi Genje. Ah.
I'll say when I change music by the way.
Mashasha, masharamu na wasijui washemu.
Goosling, boom, ding, ding, ding.
I think wanakufascinate juu ya nini?
What are you saying? What are you saying? Yeah, I think that's it by the cause yani hautakosa kucheka ukisikiza. Anyway, by the way, hey, turudi.
Turudi tu.
So, 7 months you go to me deep down I felt deep down.
So, 7 months. You knew it was a boy. It was a boy. I felt it was a girl.
Alafu lineage yetu sisi, my father by they're all boys. Sisi kwetu all boys.
All boys.
Before that I don't know kusema kweli, but niliona tu pattern.
Yeah.
Sisi mbegu ya kijana barubaru.
Ukajua tu ni boys. Niko kijana barubaru. He knew, imagine he knew from like after three, from day one when we discovered we were pregnant.
Yeah.
Imagine he told me it's a boy.
Yeah, hii ni kitu.
I mean, I told him, no, it's a girl. Hata nilikuwa nishaanza kutafuta sijui Kimberly, sijui nilikuwa tuna majina.
Hey. Watu wana Google majina. Me by the way, funny enough, I didn't have a name.
Yeah, do you know, funny enough, hata hizi Kimberly na Dashi ni watu walikuwa wananipea.
Watu wanapotea.
Sisi wawili, wacha nikwambie, if there are people who are stress free with this world, it's the both of us.
Yeah.
Do you know we decided Matt Blake when we were going to,
Yeah, when you're filling the form.
yeah, the form of the,
Yeah, birth notification.
yeah, that's when we discovered.
Jina ni nani? Wait, haya.
Tukaangaliana. We took like 10 minutes and we had already come up with a name.
Yeah.
Yeah. Anyway, so aki tuna digress.
So we in, yeah, 7 months to go kwa hospitali, and then
7 months. Yeah. Huyu msee alikuwa
I don't know the name of that guy.
aki alikuwa pia mpoa. Alikuwa,
The doctor who does ni radiology ama ni nini?
oh, by the way anaitwa nani?
Hiyo kufanya ni sonoscan ama ni what?
Ebu Wills to research.
Sonogram. Hiyo ya kusikia tumbo hivi.
Ati kufanya ati kusikia tumbo aje.
Ile unawekewa kitu ile ya kufanya hivi. Ya kusikia heartbeat.
Unapakwa mafuta.
Unapakwa mafuta, unawekwa heartbeat.
Yeah. So that guy, we don't know the name.
Yeah. We'll insert, obviously nikiedit nitaandika hapo jina, usijali.
So nikasema now this is the day to do a scan and to know
Yeah. Yeah, we need to know tumebeba.
the gender so that we even shop for clothes for a certain.
Yeah.
I didn't want ati that surprise.
Yeah.
I didn't want also to buy ati vitu za ati katikati. There are people who choose that, but us too, we just wanted to know it's a boy or it's a girl so that it's all blue or all pink.
Yeah.
So yeah. So si tukaenda. He, nikapakwa vizuri. JD ananiambia huyu ni boy. But ameshikilia matumbo hivi juu, inaweza kuwa girl.
Unaweza kuwa girl.
'Cause sisi kwetu we are girls. We have only one brother and we are three girls.
By the
So kulikuwa na possibility ya mtoto kukua girl. Ama ya dem I count, ni chali ana count.
No, ina count by the way.
Both, si ndio?
Yeah. Hii ni biology.
So ni biology.
Hiyo topic nilikuwa nimelala.
Mi sikufanya biology.
Topic ya reproduction.
Beba cha vile mnapendanga hiyo product ni topic ya mnapendanga topic ya reproduction.
So, ule jamaa si amepaka lotion ama ni mafuta ya nini ya kusikia ameweka. Then
Alisema nini kitu ya kwanza? Sijui hii ni PG rated. Alisema nini kitu ya kwanza?
Before hata aseme kenye ameona ni heartbeat. Wow.
Aki ulisikia poa?
Wow.
Kudu kudu.
Ilikuwa haraka.
Fast, inakuwa fast.
Nasikia ndio, nasikia ni heartbeat ya mtoto. Hapo sasa ndio baridi.
Machozi ya huyu msee ilikuwa hapa.
Baridi inakuingia kila pahali.
By the alikuwa na balance hivi tear, alikuwa na balancing tears.
Unajua reality inakugonga hapo.
Imagine alilia hiyo siku for the first time.
Hapo. Hapo ndio unasikia, hey, hii kitu ni real.
Ndio hiyo.
Hii kitu ni real. Haya, haya. He.
Wa.
Unasikia, haya, unasikia?
Yeah.
Haya, alafu akasema haya, sasa akatuonesha picha kwa TV hiyo screen yake monitor.
Hata hatujui ni nini.
Akasema akasongesha ile kitu hivi, anasongesha hivi, anasongesha hivi, akakwama pahali. Alafu akapoint hivi kwa screen. See this two is the scrotal sac.
Ati mtoto amekaa tu hivi.
Hivi sasa unaweza ona these are the gonads. If you understand the gonads.
Ati the mbona tu?
Just go.
Ati
Just go. So akatuambia anyway, in short by the way, akatuambia huyu ni kijana, Huyu ni kijana, ndio hii mali yake by the way.
Ni kijana.
Burungo iko sawa? Iko sawa. Yes.
Yeah.
Yeah. Hii hapa hii.
Yes, so msee alifurahi. Hiyo siku hadi nilitreatiwa hata si vile sijai. Ulitoa wapi pesa mingi hivyo hiyo siku?
Pesa ni mingi, pesa si kiasi.
But imagine that day this guy was so excited.
Yeah, by the way.
Nilikuwa nasema nataka ile. Ngapi? Mbili.
Shika.
Nini ingine? Uko sawa? Soda ingine, Sprite, Coke, zote mbili. Shika, shika, shika. Ai.
Yeah, but yeah, it was very, very much.
It was very emotional to us.
I know, unajua, naona siku hizi, but I wish we could do over, but unajua reveal yetu ilikuwa kwa hospitali roho safi.
Yeah, I didn't do it ya nini.
We didn't do a party and nini.
Alafu kutoka hapo nje tukapigia wazai. It's a boy.
Hey, it's a boy.
Na story ikaishia hapo.
Ah, kwanza mzee alifurahi by the way. Ah, my dad was so happy. Like, yes, no, yes, thank you. Yeah, it's me, it's me.
It's me.
You know, America.
It's me.
It's me.
It's me. Madhe akasema, oi, next round basi ni mimi.
It's me. Oh. Next round ni yangu. We're like, hey mom, relax, relax.
Relax. One at a time.
Hey, hey. But it was so amazing by the way. Once we knew it was a boy, sasa ni kujipanga kama baba ya kijana, unajua? Na mi sijui.
So, si tushajua it's a boy.
Yeah.
So from that time tukamaliza nini kwenda clinics, then ikafika time ya delivery.
Yeah. Wow.
That was April 24th at 9 a.m. We received our bouncy baby boy.
Yes.
He was so handsome.
Handsome guy. Eh, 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 eh.
He was beautiful
Received the most charming, most handsomest, kama kuna handsomest, kama hakuna leo iko kwa sababu tulimpata.
baby. Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, that boy was eh.
So the unfortunate bit, or maybe part, would be I didn't get to go through the
It
labor pains, and yeah, I was just feeling uncomfortable. We went to the hospital and I was told, oh, the baby's cord is round the neck.
The cord is around the neck.
So they immediately scheduled me for, yeah, they immediately scheduled me for a CS in the morning.
We need to operate.
So ile uchungu ya, oh, I labored for 21 hours. If I tell you that, I'd be lying.
Yeah.
So they immediately said it's good to save the baby and the mom, because if you decide you want to go the natural way, you might lose the baby or you might lose you, and we were not ready for that.
Yeah. Yes.
And also, CS ikakwa, the doctor was already there. So things happened so fast.
Yeah. Yeah, and it's so well, yeah.
Yeah, but they happened so well. I'd actually do it again because it was not those traumatic childbirths that I hear.
Yeah.
So scary, yeah.
Hii zingine zinakuwa scary man.
So mimi, by the end, the whole night nikaekwa maji. I was feeling a bit of pain, but I was okay. 9:47, we received our baby. I went at 9:30 a.m. in the morning, and by 9:47, my baby was in my hands.
Wow.
So akaoshwa, akakliniwa, then I went back to the hospital. I mean to the ward.
You told me Manas was
So then when the nurses got my baby the first time, they were like, babake ni mzungu, because JD was not in the ward with, he wasn't there yet.
I wasn't, yeah.
So kwani babake ni mzungu? I was like, ah ah, mtamuona ni mweusi kushinda hata nini. Anyway, so katoto kakatoka kai ka beautiful, oh my God. Nilipewa hadi nilikuwa nasema mchinchini penye namuona, sikuwa nataka ati wamweke na huko. So akamleta hapo hivyo, akamchange, akamchange, then tukapelekwa ward, then baba yetu akakam.
Yes.